Kikubwa ni kwenda kumkabili mpinzani wetu kwa sababu tulikuwa tunafuatilia kundi lao, kwa sababu tulikuwa tunaamini kwamba tunakutana na mtu kutoka kwenye kundi lao. Kwa hiyo baada ya kujua tunacheza na Morocco, basi sisi kama wachezaji sote kwa pamoja tukasema sasa ni wakati wa kujiandaa kwa ajili ya kucheza mechi hiyo na tukaipambanie tuweze kufuzu katika hatua ya nusu finali. Maandalizi yako vizuri na kila mchezaji anajitolea katika mazoezi. Yote ni kuhakikisha anapopata nafasi katika mchezo wa Ijumaa basi aweze kuipambania nembo ya Tanzania na kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo. Kila unapokutana na mpinzani anakuwa na uchezaji wake. Kwa hiyo walimu wetu wameangalia na kile anachokifanya katika uwanja wa mazoezi sasa hivi ni kwa ajili ya kukabiliana na mpinzani wetu husika. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri na kwa kupitia hii mipango ya mwalimu tunaamini sisi kama wachezaji tukipambana na kuweza kuyafanyia kazi yale ambayo tunaelekezwa katika uwanja wa mazoezi basi tutafanya vizuri katika mchezo huo.
Of course tunacheza teamwork na ndio maana tunatengeza hizo nafasi. Kitu cha msingi kama mwalimu kwanza kuhakikisha timu yake inajilinda vizuri na inatengeza nafasi. Kwa hivyo nimefarajika kuona kwamba tunatengeza nafasi. Swala kutumia nafasi bado tunaendelea kuhakikisha kwamba tunapambana nalo kama ambavyo kabla ya mashindano nilisema bado tulikuwa tuna weakness katika sehemu ya umaliziaji, na kumalizia kwenye timu yoyote ni project, sio? Kwa hiyo mimi nafikiri tunaendelea, tumeweza kufunga goli 5 katika group stage. Tunarudi katika robo finali, ni mechi ambayo inataka maamuzi na lazima tutie magoli. Kwa hivyo kama ambavyo umeona tunajaribu kufanya mazoezi kuhakikisha kwamba zile nafasi ambazo tunazitumia tunazitumia. Na jambo la faraja kwamba kuna wachezaji wanafanya mazoezi vizuri, na naamini kwamba katika mechi ambayo inafuata ni mechi ya mtoano, lazima tupate magoli, tutapata magoli inshallah. Waendelee kutusupport kama ambavyo wamekuwa wametusupport katika michezo yote ambayo imepita, na wanatupa nguvu. Wamekuwa mchezaji wa 12, si ndio? Kwa wametupa nguvu na tunathamini zile jitihada zao za kutusupport. Sisi hatutoangusha kama kawaida, tutaenda kupambana kwa ajili yao na kwa ajili ya Tanzania wote. Waendelee kutusupport na nafikiri tutafanya kitu kizuri kesho kutwa inshallah.
Sasa nafikiria ndugu zangu waandishi wa habari, tukubalianeni hapa tuwe na slogan specific kwa ajili ya kuleta watu Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa. Na mimi napendekeza kiipitisha, mtaniambia na tuanze kuifanyia kazi. Tuweke slogan inayosema hii ni mo. Hii ni mo. Yaani kama haukuja sasa hivi ukisikia hii story mwambie na jirani yako kama nilikosa zote, hii ni mo. Kama huko ofisini mnazungumza na bosi mkafika kwenye mada ya Taifa Stars, katisha mjadala, waambie hii ni mo, siwezi kukosa. Ijumaa timu yangu inacheza, mimi nipo sehemu tofauti na Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tuondoke na hii. Hii ni mo. Yaani inaanzia kwako wewe kwamba umo, na mwambie na jirani yako, na yeye anatakiwa awemo siku ya Ijumaa Benjamin Mkapa. Mwisho ndugu zangu, tiketi zinaanza kuuzwa leo, si ndio? Kwenye mitandao na vituo tiketi zipo. Tusisubiri tena ifike Ijumaa tuanze tuwape ujumbe. Tushajaza uwanja sana. Sasa hivi kinyoni rafiki, wadau kama hivi NMB wanakuja wanagawa matiketi, na wadau wengine tunaomba pia mje mgawe matiketi. Haya mambo tuyaache jamani. Hii ni quarter final, alafu ni Morocco yuko mbele. Tunakwenda kutafuta tiketi ya nusu finali. Lakini pia kuna AFCON iko mbele. Tunatakiwa tuubrand mpira wetu vizuri, na hii ndio nafasi ya kuionyesha Afrika kwamba Tanzania pia ni nchi namba 1 ya kimpira. Mimi naamini ndugu zangu hamtatuangusha. Naamini Watanzania kwenye hili tutashirikiana na tutakuja Ijumaa kama tulivyokubaliana kwamba hii nimo. Tutakuja wote Ijumaa.